Mimi nimetoa rai sana muda mrefu kwamba GSM kusajili kudhamini vilabu 6 vya ligi kuu ni kosa kubwa sana, ila nashangaa TFF wanawakingia kifua. Swala hili tunalisema kabla ligi haijaanza. Ligi ikishaanza kuanza hapa watu wasianze kulalamika. Swala hili nimelitolea maneno sana kwamba hivi haiwezekani mdhamini anadhamini ndani ya mdhamini. Inabidi sasa kama anaamua kudhamini adhamini timu zote. Kwa nini adhamini timu kadhaa? Yaani timu 6 tu. Kwa nini asidhamini timu zingine? Maana yake hii inaleta harufu ambayo sio nzuri. Maana yake Yanga mpaka sasa hivi kibindoni ana pointi 36 ambazo ni nje ndani.
Kwa nini?
Kwa timu hizi ambazo zimezaliwa na GSM hizo 6. Maana yake ana pointi 36 ambazo zipo tayari tu.
Yaani kwamba watafungwa
Lazima Pamba hawezi kumzuia Yanga na Mungu hawezi kumzuia Yanga. Wewe mtu ambaye anakufadhili, anakupa nauli, anakupa nini? Kweli unaweza kukubali kwamba akufunge? Hivi vitu havipo. Kuna watu wengine wanatufanya sisi kwamba ni bogus kabisa. Yaani si kwamba sisi hatuna akili. Yaani mtu yoyote aliyekupa chochote lazima utampa favor kwa vyovyote vile. Huwezi mtu alikupa chochote afu usimpe favor, hiyo kitu haipo. Kwa hiyo kitu ambacho wanafanya TFF wanafumbia macho swala hili. Swala hili ni baya sana ambalo na lingefanyika upande wa Simba pangekuwa hapatoshi. Sasa inafanyika na Yanga na huu mwaka wa pili mfululizo. Mbaya zaidi na Pamba nayo imeongezeka. Nayo Pamba inasajiliwa tena na GSM. Kwa hiyo timu sasa hivi zimekuwa 6 ambazo zinadhaminiwa ndani ya ligi yetu. Picha na kujeje? Leo na Mungu akikutana na Yanga au Pamba hawezi akambania Yanga. Favor itakuwepo tu. Hata ukiongea na viongozi tu. Tena ndio mbaya zaidi, siku hiyo hiyo ndio wanakupa mgao wako. Ndio wanakuambia bana, leo ndio siku ambayo tumekuja na milioni zako 100 zile. Ndio game inachezwa, kutatokea kitu gani? Kwa hiyo TFF mimi nilikuwa nawaomba mtindo huu wangefuta huu ufadhili, timu zote ziendelee kudhaminiwa na nani? Na Azam ambaye ndio mdhamini mkubwa wa ligi yetu, kuliko kumpa mtu akachagua timu anazotaka yeye. Hapo kuna viashiria ambavyo sio vizuri.
pale mchungaji, kwenye kuhusu kudhamini, yani kwamba hairuhusiwi kudhamini wachezaji nani, wadhamini zaidi ya wawili katika vilabu vya Tanzania.
Yani shida kuja na kujeje? Mimi ndo labda mdhamini wa Simba. Umeona bana, nisabiri Simba kama Mo. Alafu Mo atoke hapa aende akaisajili Mashujaa. Umeona? Atoke hapa akaisajili labda nani? Pamba. Sio labda alafu akaishia hapo tu. Picha inayokuja kwamba mimi nikutana na Mashujaa kuna favor nitatoa. Mimi nikutana nani na Pamba kuna kitu nitakitoa. Yaani kuna favor itakuwepo tu kwa hali ya kawaida.
Sasa Azam, mbona kwa Azam itokee hivyo?
Ndio hilo tuliulizwa hilo swali, kwa nini Azam yeye ni anafadhili timu zote za ligi kuu, timu zote. Kwa nini GSM angefadhili timu zote ungepiga kelele? Kwa nini abague achukue chache?
Sasa kwa nini Azam wasichukue ubingwa wakati wana nafasi hiyo?
Ya Azam imekaa kiufadhili. Kwa sababu ile Azam anafadhili timu zote. Tungetaka GSM naye afadhili timu zote. Tujue moja. Kama tutatoa nje ndani zote poa, haina shida. Yaani pointi 6 haina shida. Lakini zisiwe timu chache. Timu chache inaleta harufu ambayo sio nzuri.
Kwa hiyo mchungaji, unataka kumaanisha kwamba hii kufadhili vilabu inasaidia kwamba huyo bosi aweze kupata faida,
Hiyo ipo. Kwa sababu siku naenda kucheza na mimi ndo nakuletea hela yako. Maana nimekuja maana milioni zako 100 hizo hapo. Nataka pointi 3. Utakataa? Huwezi. Lakini ile ya timu zote, huwezi ukaconvince timu zote. Na mbaya zaidi amechagua. Kwa nini asingeenda labda asingeenda Simba?
au uwezo wake umeishia hapo, labda kuchukua vyeo visita?
Basi angeacha. Kwa sababu Mo naye angesema sajili za kwake timu 3, afadhili timu 3 au timu 4, si yale yale. Kwa hiyo ligi singechezeka. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nakikataa ndani ya TFF, swala kama hilo. TFF hapo wanachukulia kawaida kabisa. Na wanachukulia kwenye mpira ni kitu cha kawaida kabisa. Wanakwambia hiyo haina shida. Si anatoa hela kwa ajili, yani vitu vingine haviingia akilini kabisa. Siku zote hata Uingereza pale unaona kabisa. Mfadhili mmoja labda ambaye yuko Man United aende achukue vilabu kama 4, aende kufadhili, haiwezekani. Kwa hiyo
Sasa mchungaji, ulichosema wewe kwamba Yanga wanapata faida kwa sababu ya hiyo kufadhili vilabu mbalimbali. Juzi kwenye mechi ya Simba wamefungwa tena mara tatu, mnafungwa na Yanga. Hapo pia kuna nguvu inaendelea kufanyika.
mfano kama kwenye ligi kuu, ligi iliyoisha, michezo iliyofanyika watu tulijua. Ndio maana hata wachezaji hatuko nao tena. Wote watano. Michezo inayokuambia hii, kuna michezo inafanyika nje kwenye ligi kuu, kuna michezo inafanyika na inampa mtu favor Na anakuwa bingwa. Sio michezo hiyo tu, ni mingi tunaiona. Michezo ya marefari, michezo ya wachezaji wenyewe ndani kwa ndani, mpaka shutuma zikatokewa, na kuna wengine mpaka kwenye timu zao hawajarudi mpaka leo, wengine kama wamefukuzwa kwa michezo inayofanyika. Kwa hiyo ndani ya ligi kuu kuna michezo ambayo inafanyika haramu, ambayo inasababisha ligi yetu ipate bingwa ambaye ni wa kimazonge mazonge. Hatupati bingwa halisia. Hata wao marefari. Wewe umeona mechi ya jamii juzi. Mtu ndani ya box anakatwa, referee atoe penalty. Na ukiangalia ni penalty clear kabisa. Lakini kwa instance zake na uelewa wake hata kutoa penalty. Hiyo sijasema upande wa Simba tu, hata upande wa Yanga. Walinyima goli lao. Anasema ni offside wakati si offside. Kwa hiyo marefari nao wanachangia sana, sijui ni kwa maelekezo. Ukisema hawajui mpira, hapana. Ukisema wanajua, kwa nini wanafanya makusudi? Hilo sijaelewa kabisa. Alafu yule bwana ndo alitoka kufungiwa muda mrefu, wamemfungua, amefunguliwa, anapewa game kubwa kama ile, anakuja kuharibu. Raha ya mpira ufungwe kutokana na uwezo wako. Uwezo kama ni mdogo ufungwe, kama unastahili kushinda ushinde. Lakini usitafute mambo kusema unabalansisha nini? Kama mtu anafungwa goli 5 afungwe tu. Tujue moja, tujue kwamba timu ina udhaifu wapi. Kwa sababu timu ikifungwa ndio udhaifu unajulikana udhaifu uko wapi. Kwa hiyo Yanga nani TFF waliangalia hili swala la udhamini. Hii swala hili tumelipigia kelele kama ligi ijaanza. Ligi inaanza kuanza. Sio baadaye watu wanakuja sema, oh mchungaji alisema, oh sio nani na nini. Hii italeta shida sana.
Na mchungaji, tuzungumzie swala la renki za CAF. Tumeona Yanga msimu ule wa juzi uliopita Yanga walifanikiwa kufika fainali katika kombe la shirikisho, lakini msimu uliopita Yanga wamefika robo fainali. Tumeona katika renki za CAF Yanga bado yuko chini, Simba nyie mko juu. Hii kwako umeipokeaje? Unaona ni mmependelewa au imekuwaje?
Unajua sisi kwa ndani ya nchi yetu hii ndio watu wa Yanga wanaiona ni timu kubwa, lakini nje ya Afrika Yanga bado. Ndio maana zile pointi 39, Simba ana pointi 39 ambazo zinambeba mpaka leo. Sasa ili zishuke hizi pointi, Simba afanye vibaya kwenye kombe la shirikisho. Yanga akifanya vizuri kwenye klabu bingwa, Yanga anapanda. Ni pointi, kule wanaenda kwa pointi. Hawaendi kwa kuiangalia timu inafanya nini. Simba imeshika nafasi ya 3, lakini bado unaambiwa ni timu bora Afrika ni ya 7. Wala wanatembea na zile pointi. Kwa hiyo Yanga Afrika safari hii, Yanga alichofanya, alienda shirikisho akacheza finali, ingestahili awe kwenye 10 bora. Lakini hakwenda kwa sababu pointi hizo hana. Akatoka hapo Yanga Afrika akacheza klabu bingwa. Kidogo angeingia nusu zingeongezeka. Bahati mbaya akaingishia pale pale robo finali ambako Simba anaishia kila siku. Kwa hiyo hakuna pointi ambayo iliongezeka kuibeba Yanga. Kwa hiyo hata kwenye 10 bora hayupo. Ila kwa mwaka huu kama Yanga atajipambanua akaenda nusu finali au finali, pointi zitaongezeka. Alafu shirikisho Simba hata akiingia makundi itakuwa imsaidii kitu. Unaona tofauti hiyo? Klabu bingwa inazoa sana pointi kubwa kuliko shirikisho. Wewe niambie Simba imeishia robo, Yanga imecheza finali, lakini kwenye timu 10 bora Yanga haimo. Umeona? Ndio utaamini kwamba shirikisho nani klabu bingwa ina nguvu zaidi kuliko shirikisho. Ndio maana ukuta Berkane alichukua ubingwa wa shirikisho, lakini bado alikuwa anashika nafasi ya 13 kwa ubora Afrika. Sio naelewa mpaka hapo. Simba ambayo imeishia robo finali ni ya 7 kwa ubora Afrika. Ndio ile nakwambia klabu bingwa ni, yani kukosa si klabu bingwa ni pigo. Klabu bingwa inakusanya sana point. Mimi nikwambie kama mwaka huu Yanga atajipanga, kwa sababu kwa kipindi hiki Yanga wana timu nzuri. Umeona? Ni timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu, ni timu ambayo imeshajipambanua. Kama Yanga ataenda kwa mwenendo huu, atafika finali au robo finali au nusu finali, atakusanya kwenye 10 bora atakuwepo.
Sasa wewe kwa mtazamo wako, namna ambavyo Yanga wamesajili, unaiona Yanga ikifika wapi?
Yanga alivyoiona, Yanga anaweza kacheza hata nusu. Wana timu bora sana mwaka huu. Kwa sababu ukiangalia wanaocheza na walio kwenye benchi bado unakuta wana mahitaji. Mfano ukimwangalia Mzize ana faida vitu viwili. Ni striker ambaye ana mkimbio. Umeona, sio striker yule wa kusimama na kufunga. Ni striker ambaye anaweza akakokota mpira na akafunga. Striker kwa wawili, huyu mtofautisha na Baleke. Baleke yeye aliposimama pale pale ukimletea na kufunga. Huyu anaweza kukokota mpira na akaingia nao kwenye box na kukufunga Mzize. Kwa hiyo ni faida moja alionayo.
Mchungaji, leo yani tuseme imebaki masaa tu ule mlango ufungwe wa usajili. Kwako wewe mchungaji, na namna ambavyo umetazama usajili katika timu yako, unaona sasa Namna muda wanapofunga kwamba wewe umeridhika au ulitamani bado siku ziendelee kuwepo za usajili?
Kwa sisi ambao klabu yetu tuna klabu yetu kwa kipindi hiki ambayo sisi tunaiangalia kwa step, yani Simba haijakamilika bado. Simba bado inahitaji muda na wakati. Sisi tunaona dirisha linafungwa, bado timu yetu haikuwa haijasimama. Tumeona katikati hapa zimechini tulizocheza, imeonekana shida ya Simba ni mtu wa kuassist mipira au mfungaji. Kocha akatoa mapendekezo yake kwamba alete mchungaji nani mchezaji. Bahati nzuri mchezaji amekuja juzi jana, na hisi atakuwa na timu. Kwa hiyo timu kama Simba bado iko chini ya uangalizi. Sio timu ambayo tayari unaweza kusema imeimarika. Inaimarika step kwa step. Kwa muda unavyozidi kwenda Simba inazidi kuimarika. Sio kwamba itaimarika kwa mara moja, kwa sababu tuna wachezaji wengi wapya, tuna mwalimu mpya, kuna wachezaji wengine mwalimu lazima waangalie. Lingine ni kwamba mwalimu mwenyewe wachezaji alionao kuna vitu anaweza kavihitaji. Kwa hiyo kufungwa kwa dirisha leo sisi kwetu sio nzuri sana. Tulitamani tupate kama siku zingine kama 15 au 20 ili mpaka dirisha linapokuja kufungwa tuwe na timu ambayo tayari ishasimama.
Na kwa jinsi ambavyo umetazama kikosi chako mpaka sasa, mechi karibia tatu na zaidi zilishachezwa na umeziona. Unaona upungufu sana upo upande gani ambapo unatamani ungerekebishwa zaidi kwa haraka sana?
Simba kipindi hiki inahitaji marekebisho sana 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 sehemu ya ushambuliaji au namba 10 tupate mtu kwa assist mipira. Unajua kuna watu wengine wanasema oh, nani afungi Mukwala pamoja na Fred, lakini ni mipira mingapi ambayo ameletewa alafu wakashindwa kuscore kwenye nyavu. Maana yake mtu wa kuassist mipira, mtu wa kutoa assist ndani ya Simba ndio shida kidogo. Na bahati nzuri jamaa anayekuja anaonekana kwamba katika wasifu wake kwamba assist ni nyingi kuliko magoli aliyofunga. Kwa hiyo ataisaidia sana Simba. Simba inahitaji mtu wa kuassist mipira ili wafungaji waweze kufunga. Leo unaweza kumlaumu Mukwala kwamba eti afunga, ameletewa mipira mingapi? Huyo Fred ameletewa mipira mingapi? Huyo Mashaka mipira mingapi imekuja akashindwa kufunga? Kwa hiyo tunahitaji mtu ambaye anakuja kama huyo aliyekuja, huyo Mkameruni ambaye ataleta assist ndani ya klabu ili timu ianze kufanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu pamoja na NBC pamoja na CRDB pamoja na shirikisho barani Afrika.
Na mchungaji, wewe unaamini kabisa kwamba huyu anayekuja anaweza akatatua ili tatizo lililopo sasa hivi la umaliziaji?
Ndio huyu kama atakuwa na uwezo wa kuassist, kwa sababu Mukwala kufunga anajua, lakini inabidi arudi nyuma, Fred inabidi arudi nyuma, waanze kutafuta mipira wapande nayo, ndio shida kubwa ya Simba iliyotokea. Lakini kama atakuja na falsafa zake ya kutoa assist, atatupa matokeo mazuri sana kwa kipindi hiki. Yeah.
Na wanasema kwamba Simba bado haijapata muunganiko. Katika hili la muunganiko, unaona kweli wakipewa muda huo muunganiko utakuwepo au ni labda usajili kwamba wachezaji waliosajiliwa hawako vizuri?
Wachezaji ni wazuri, timu inabidi ipewe wakati. Kila kitu kinahitaji subira. Sasa hivi Simba amecheza mechi 4 tu, mechi 4 si 5. Huwezi ukatoa makosa kusema kwamba timu ni mbovu, hapana. Mpaka wafike nusu msimu wakicheza mechi 5, 10 mpaka 12 ndio unaweza kujua kwamba hii timu sasa hivi imeimarika au haijaimarika. Tutaanza kuiangalia kuanzia mechi ya Tabora United, mechi ya ligi kuu. Ndio tutaenda kuipima rasmi Simba kwa sababu yale ni mashindano. Pale ndio tutajua Simba na nini. Kwa kipindi hiki ni kipindi ambacho anacheza kama mabonaza tu. Lakini kuanzia mechi ya Tabora United pale ndio tutajua kwamba timu tunayo au hatuna. Sisi tuna shida mpaka sasa hivi, tuna shida ya kiungo. Kiungo namba 8. Hii ni shida sana kubwa ndani ya Simba. Au tupate namba 10 ambaye yeye atakuwa anatoa assist, mtu wa mwisho kama alivyokuwa Chama. Kwa hiyo kwa ujumla Simba sio mbaya, ni mahitaji madogo madogo tu na timu kuzoeana ili Simba iweze kukliki, iweze kufanya vizuri zaidi katika ligi yetu.
Kwa hiyo tutarajie kwamba katika nusu msimu wa 2024-2025 kwamba nyie hamtakuwa sawa kiasi kwamba hata mkikutana KMC kawafunga nyie kwenu haitawasumbua kutokana na mna imani kwamba timu yenu haijakaa sawa.
Wewe hujaona mechi ya Simba na Yanga? Sisi tumefungwa goli moja, lakini Simba wametoka pale wamefurahi. Maana wanaona tayari Simba imeimprove. Wachezaji wapya, kocha mpya, lakini kuna kitu kimeonekana katika mechi ile. Kwa hiyo sisi tutaiangalia zaidi siku ya Jumapili tukapocheza na Tabora United. Ndio kipimo sahihi cha kuipima Simba. Maana yale ni mashindano na ile ni ligi na watu wanatafuta point 3. Pale tutajua kwamba timu yetu iko katika direction gani. Mbaya zaidi ni kwamba wana Simba kipindi hiki kinahitaji utulivu. Kipindi hiki hakihitaji kulumbana au kukosoa wachezaji au kumkosoa kocha. Ni kipindi ambacho kocha inabidi apewe muda, Wachezaji wapewe muda. Kuna wengine uelewa wao unachukua mpaka zaidi labda game 3 4 ili akae katika fomu. Mwingine akishacheza zile mechi mfululizo ndio anaweza akasimama akafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo viongozi pamoja na wachezaji na kocha wetu inabidi wapewe muda, sio kipindi cha kulumbana. Huu umoja uliopo sasa hivi ndio inabidi tuende nao ili Simba iweze kufanya vizuri zaidi.
Na mechi ya juzi wakati mnacheza na Coast, tumeona mmeshinda, lakini baada ya hapo mashabiki waliondoka wakiwa hawana furaha, ikiwa tayari nyie mmecheza na Yanga mmefungwa, lakini mlifurahi. Hiyo mechi ya Coast hamkufurahi. Hii imetokana nini?
Mechi ya Simba pamoja na Yanga ni mechi ambayo tulitumia nguvu kubwa sana. Kama tulitumia nguvu kubwa sana na ugeni tulionao, mechi ya Coast watu bado walikuwa ni wachovu. Walihitaji muda wa kupumzika zaidi. Kwa hiyo uchovu nao ulichangia sana, kwa sababu ile mechi ilikuwa na pressure, watu walitumia nguvu kubwa na wachezaji wale ni wapya, kwa hiyo walikuwa wanaambiwa wanacheza timu kubwa, hii timu ukifungwa italeta, yani mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo mechi ya Coast wanakuja kukutana nao wakiwa wako hoi. Kwa hiyo kipimo zaidi ni siku Simba atakapocheza na Tabora, ndio pale tutajua kwamba Simba ni ya design gani, Simba inahitaji nini, Simba kitu gani kifanyike. Pale ndio tutaipima timu yetu kwamba iko katika direction gani kwa kipindi hiki.
Na mchungaji, tumzungumzie Ahmed Ally. Ahmed Ally, wachezaji ambao wamesajiliwa amekuwa akiwapa sifa sana, na hata huyu wa leo ambaye anaingia leo saa 4 usiku, huyu anasema atakuwa ni mashine ya kupatwa kwa jua. Kwako wewe, kwa maneno kama haya yanakupa nguvu gani au yanakupunguza nguvu gani?
Yeye kwa position alionayo, kwa hiyo nafasi alionayo, ndo kazi zake zile. Kazi ya Ahmed, kazi yake ni kupamba. Ndo kazi aliajiriwa pale. Yule sio mchambuzi kwamba amekuja pale achambue mpira. Yeye kazi yake ile kuja kuisemea timu na kuweza kuwafurahisha washabiki. Kwa hiyo yule anaposema timu, mchezaji hata kama ni yuko vipi lazima aseme ni mzuri, anafaa, huyu bwana atakuwa radi, maji sio atakauka. Yaani ndo kazi yake. Na asipofanya hivyo itaonekana kazi aliyotumwa ndani ya Simba ameshindwa kuitimiza. Msemaji unapokuwa kwenye timu, kuna vitu vinavyosababisha ukanogesha watu wakaikubali timu yako, wakaipenda kwa jinsi unavyoongea. Mbaya zaidi yule mchezaji unayemsifia akaja akakliki, unakuta yule msemaji anapata zaidi sifa kwamba kama alivyosema msemaji wetu, kama alivyosema msemaji. Bahati mbaya wanakuja wengine wanafeli, wengine wanafanikiwa. Kwa hiyo kazi ya mwalimu ya msemaji wa klabu ile ndio kazi yake. Ukimwangalia yule aliyoko Yanga Ally Kamwe ndio kazi zao, ukimwangalia aliyoko Azam ndio kazi zao. Hata sisi kazi yetu ni kusifia timu yetu, maana hatuna timu nyingine zaidi tunaipenda zaidi ya hii Simba. Simba ndio timu yetu, hatuna timu nyingine zaidi. Iwe nzuri, iwe mbovu, sisi tutaisifia, tutaendelea kuiponda. Wachambuzi wana kazi yao. Wachambuzi kazi yao ni kukosoa na timu kama inastahili kushinda wanasema, mchezaji kama ni mbovu wanasema, lakini si washabiki. Kazi yetu ni kusifia tu. Tunaitwa wafia timu. Ndio kazi yetu namba moja, kuweza kuisifia timu yetu. Usiposifia timu yako, nani atakuja kusifia timu yako? Kwa hiyo sisi washabiki na msemaji letu ni moja. Sisi sio wachambuzi. Kuna watu ambao ni professional wa kuchambua mipira. Wao kazi yao ndio hiyo, wanajua makosa, wanajua nini. Lakini mimi ukiletea maiki, nitaendelea kuisifia timu yangu tu mwanzo mwisho.
Lakini mchungaji, kuna baadhi ya mashabiki walisema kwamba Ahmed Ally anatudanganya sana na ikiwezekana tutakuja kumpia kabisa, kwa sababu alituambia sio atakuja umeme utakatika. Sasa hivi amekuja wachezaji anasema huyu anachukua mpira anaweka wa. Sasa hawajaona hicho kitu kikitokea, labda haiwezi kumgharimu mbele.
Ndio leo nikasema hivi, kuna vitu vingine yani kazi yake anayofanya anaifanya vizuri sana Ahmed Ally. Wakisema wanampiga wanakosea. Yeye ni matarajio yake naye ni mazuri. Sema inakuja inatokea tofauti. Yeye anavyosema Ahmed ndio hivyo hivyo matarajio yake, anategemea wachezaji wafanye vile. Bahati mbaya, bahati nzuri wanamwangusha. Hata sisi basi watulaumu washabiki, kwa sababu katika watu ambao wanasifia timu na mimi nasifia sana. Hata kitu ambacho sijakiona nakisifia. Maana ndio timu yangu. Kwa hiyo basi watupige na sisi. Kazi yetu sisi washabiki ni kuisifia timu yetu. Wachambuzi tuachie kazi yao wa kuchambua mpira. Sisi na msemaji kazi yetu ni kusifia timu tu, mwanzo mwisho. Ikija ikikliki sawa, isipokliki sawa. Wewe hujaona tumefungwa na Yanga bado tunasifia timu yetu. Kwa ndio kazi yetu ndio hiyo. Sisi kazi yetu ni kuendelea kusifia mpaka hapo timu itakapokaa, hata ifanye vizuri, ifanye vibaya, ishuke daraja, ndio timu yetu. Sisi muda wote ni kusifia timu tu. Siku zote anachofanya anafanya kitu sahihi kabisa. Na wale ambao wanambeza Ahmed hao watakuwa sio wana Simba.
Mwana Simba yoyote ni mtu ambaye mwana Simba ninavyowajua mimi wana Simba. Wao hata wakikaa hivi wakiona timu inafanya vibaya, moyoni atanungunika, lakini mbele za watu hawezi kaisema timu yake vibaya. Ukisema sasa unasema nyumba yako vibaya, ndio timu yako uliyoipenda. Kwa hiyo uiseme vibaya, uisemeje, ndio timu yako, una timu nyingine. Kwa hiyo Ahmed kusema vile, sijui inakuja anafunga wa, ndio kazi yake. Na asiache mwanzo mpaka mwisho.
Sasa mchungaji bwana, ili tuambie tuliweke sawa. Shida ni wapi mnakufeli kwa usajili? Maana Ahmed Ally anawasifia kwa kweli, lakini hivi vitu havitokei. Na ukiangalia kama sasa hivi usajili ushafika mwisho kabisa, tayari mnagundua kwamba kuna tatizo na mnabidi mchukue mtu mwingine. Hii tatizo lilipo kwa wale wanao point wachezaji, tatizo lipo kwa viongozi.
Hii ilipo hata Ulaya. Hii inatokea hata Ulaya. Dakika za mwisho kabisa watu wanaamua kubadilisha direction, wanaleta mchezaji mwingine au wanasajili mchezaji mwingine. Hii ni kitu cha kawaida sana katika mpira. Kwa sababu wale kuna watu wanaweza kaja kwenye timu yako, mazingira yakawakataa, akashindwa kuperform, lakini alikotoka alikuwa ana perform vizuri. Huo ndo mpira, ndio jinsi ulivyo. Kwa hiyo mchezaji unaweza kumleta hapa, akawa kwake alikuwa perform vizuri, akaja hapa akaklik akafanya vizuri, ama mwingine alikuwa anafanya vizuri huko, ukamleta hapa akashindwa. Mpira ndivyo ulivyo. Hii ni sehemu moja ya mpira. Kwa hiyo Simba kusajili dakika za jioni kabisa ni vitu vya kawaida sana katika mpira. Kama Azizi anaweza akapigia mipira mbali na ikampa faida. Wana mtu kama Pacome ni mtu ambaye anaweza akakota mipira akaingia kwenye box akagawa mipira au akafunga yeye mwenyewe. Wana mtu kama Chama. Chama vile vile ana uwezo wa kupunguza kwenye box na akafunga ama akatoa assist kama juzi aliyompa Mzize. Ndio faida inayokueleza hiyo. Pili, wana mtu mwingine Boka, ambaye vile vile Boka anacheza kama beki lakini kama winga. Alafu winga yake au beki yake haipigi kwa kumimina. Yeye anaingia anatoa V. Nimshuhudia kama mara mbili nimemwangalia. Ni mtu ambaye naye ameingia kwenye mfumo. Alafu na yule bwana Mkenya yule Abuya. Ni mtu ambaye amekuja ambaye ameongezea nguvu tena Yanga Afrika. Alafu kuna mtu mwingine ambaye yeye ukimwacha yeye na goli anakufunga, Dube. Ndio maana nakwambia Yanga wana wachezaji ambao tayari ni mature, tayari wao washatumika, wanajua, washacheza klabu bingwa, wamecheza shirikisho, klabu bingwa wamecheza. Sasa hawa walioko benchi na wanaocheza, yoyote yule anaweza kukupa matokeo. Ndio maana nakwambia Yanga kwa kipindi hiki kwa Afrika atafanya vizuri. Sisi tunajitafuta. Huyu Mukwala klabu bingwa sidhani kama amewahi kucheza, hajawahi. Na hata kama kacheza hajawahi kufika labda hatua kubwa. Umeona bwana? Ukimwangalia mtu kama Mashaka ndo hayo hayo. Ukimwangalia mtu kama Fredi ndo hao bado hawajamachua. Ukirudi nyuma ukiangalia kina Mutale ndo hao bado. Okejepha wote ukiangalia hao bado. Ni watu ambao bado wanajitafuta. Ndio maana kwamba hii Simba inahitaji muda na inahitaji uvumilivu ili waendelee kuijenga timu. Kwa sababu hata Yanga unavyoiona ilijengwa. Yanga ilichukua miaka mitatu. Huyu injinia kwa anaenda Kongo kama anaenda hapo enda Kariakoo. Anaenda leo analeta hawa, wanashindwa kuingia kwenye mfumo, anaachana nao. Anaenda mpaka akapata cream. Ile cream aliyokuwa nayo akamkabidhi Nabi. Nabi naye akaenda nayo akaona hapana, kuna upungufu, akaleta wengine. Huyu naye aliyekuja juzi naye akaonyesha mambo. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa inaboreka siku inavyozidi. Timu haiwezi kuboreka mara moja. Timu inaboreka muda unavyozidi kwenda. Kwa hiyo hata Simba nayo itaboreka muda unavyozidi kwenda. Ndio maana wamecheza hizi mechi ngapi wanasema tuna shida striker. Striker anakuja. Baadaye tena watakwambia kuna shida hivyo hivyo mpaka timu itakapokaa pamoja.
Kwa hiyo mchungaji, wewe unaona mpaka inakuja kufika nusu msimu Simba bado wanaweza kawa wanahitaji kuvunja au wanaweza kaendelea nao au ili
Timu bado itahitaji maboresho. Mwalimu huyu timu bado itaenda, atakwambia tuna shida labda ya kiungo tena. Itaenda atakwambia tuna shida ya beki. Ukiangalia kipa anaye. Huyu kipa huyu nani? Kamara. Anataka tu utulivu tu. Ni kipa mzuri. Kwa hiyo Simba inajengwa. Kwa hiyo mtu ambaye anatoa matarajio makubwa sana ndani ya Simba, huyu ni mtu, sio mtu wa mpira.
sasa hapo muunganiko utakuja kutimia lini kama wana bado unaona hata nusu msimu za?
Ni step kwa step. Ni step. Mechi nne umeona tumeshapata matokeo, striker hamna. Wataenda kesho kutwa kwenye ligi, watacheza, watakwambia tuna shida sehemu fulani. Hivyo hivyo mpaka Yanga sasa hivi haina pengo. Ukiangalia timu yote imeenea. Aliyoko benchi hiyo namba 2 na watu karibu wawili. Hiyo namba 3 na watu wawili. Hiyo kipa na watu karibu watatu. Beki hivyo hivyo. Kwa hiyo alafu yote anayeingia ukimwangalia hawana tofauti. Ndio hii Simba ambaye anaitafuta sasa hivi. Huyu Deborah leo akicheza na Okejepha, akicheza na Mukwala, je, wanaendana? Wanapima hiyo. Hapana. Tumweke Mashaka. Mashaka, yani hivyo hivyo mpaka wapate timu. Leo hii uone Chama ameingia kwenye mfumo kwa sababu tayari ni mzoefu. Anakimbia na mpira akasema nikitanguliza hivi kwa spidi ya huyu Lazima ataikuta. Na kweli akaikuta akafunga goli. Ndio yale nilikuwa nakueleza. Ndio hayo ambayo Simba inabidi yawe na vitu kama vile. Kwamba kuna saa inafikia ipatikane mipira ya mwisho ambayo inatandazwa ile inakutana na mtu yoyote. Umeona kama Yanga Afrika sasa hivi haikutana na timu ambayo ni dhaifu. Nao akasema wapishane Yanga Afrika. Unaweza kufunga hata goli 6. Kwa sababu gani? Kuna watu wanaweza kukaa na mipira wakaiachia wanavyotaka wao, na wakatoka na mipira wakatoa pasi wanavyotaka wao, na wafungaji wapo. Umeona kitu hiyo? Sasa Simba huku nao wanajitafuta wapate timu bora. Leo hii Mukwala yuko mbele. Lakini je, Okejepha anajua kwamba nikitoa pasi Mukwala ataiwahi, au Mutale akitoa pasi Okejepha ataiwahi, au Mashaka ataiwahi, au Freja. Yaani ndio vitu ambavyo inabidi ndani ya Simba vizoeleke. Hasa kuzoeleka kwake sio leo, ni step inachukua muda. Sasa ndio wana Simba hiyo hataki kuisikia hiyo. Ukisema hivyo wanakuambia oh, mchungaji naye haeleweki. Mchungaji anaweza kana naye Yanga. Sasa Yanga kitu ambacho ukweli ndio mpira ulivyo. Mpira una shortcut. Mpira lazima ukubali step kwa step ili uweze kwenda. Mpira una shortcut siku zote hamna. Ndio maana nikarudi nyuma nikwambia hivi. Huyu unayemuona engineer Kongo kaenda sana. Hiyo Angola katembea sana. Kuna mwingine analetwa ameshikwa na viti hivi. Yanga wana vituko. Wamembeba kwenye viti mchezaji. Mweupe hivi walikuwa wanamuita.
Nani yule?
Anatoka Angola.
Yule Marinho.
Bwana mdogo yule. Kaja hapa. Tumemsifia na Yanga wamemsifia. Kashindwa kukriki, katoka. Kaja Shabani, katoka. Kaja yule jamaa kwa anakimbia kweli yule wanaita Kisinda, katoka. Kaja jamaa mmoja kwa na bichwa kubwa hivi wanaita nani? Gwede naye katoka. Kaja jamaa mwingine na bichwa kubwa hivi wanamuita nani? Alienda na Mungu. Nani yule bwana? Mfupi hivi. Nene nene hivi. Katoka. Yaani wachezaji wengi wengi wanatafuta krimu, wanatafuta krimu, wanatafuta. Sasa hivi Yanga imepata krimu. Tap! Imetulia.
Imekamilika.
Kwa sasa hivi wanaweka maboresho tu. Utasikia tunamtaka yule nani? Chama anakuja pale. Wanajua akija kazi yake ni nini. Mnamtaka nani? Tunamtaka Dube. Dube 2 ya 3 anakufunga. Mnamtaka nani? Ah, kwa kipindi hiki tunamtaka Abuya. Hii kwa kipindi hiki kwa ujana alionao Mzize aingie ndani. Yaani Yanga ndio walipopatia hapo. Sasa huu mwenendo wa Yanga Afrika ambao wameufanya kipindi hiki ni maboresho ambayo amekuja na timu bora ambayo ni mwana finali wa kombe la shirikisho ambaye kidogo aende nusu finali klabu bingwa Afrika kwa kudhulumiwa goli. Tumejuaje kwamba kadhulumiwa goli? Hata yule rais mwenyewe wa CAF kaulizwa akiwa Zanzibar, bwana vipi? Akamwambia ile kwa mimi lile goli. Wachezaji wa Kaizer Chiefs wa Mamelodi wanaulizwa, bwana yeye anasema kwa sisi kwa ile pale goli. Sio unaona mpaka hapo. Maana yake kwamba ile goli kukubalika Yanga angeenda nusu. Sasa nusu Yanga kubato na National, si ndio Dar es Salaam hapo umeona? Hapa goli moja moja, kule Yanga funga goli moja katoka. Ina maana kwamba National hawezi kuizidi Yanga kihivyo. Kwa sababu Yanga wana timu bora. Kama Yanga wana timu bora kwa mwaka huu na maboresho walioongeza akina Chama ambao ni wazoefu, wakina Abuya ambao ni wazoefu, wakina Dube ambao ni wazoefu. Je, Yanga ilipoishia pale ikaongezewa na haya, je, Yanga inaenda fainali haiendi? Sasa ndio hapo ningezungumza naweza kuleta mtafaruku. Lakini ndio hivyo. Watu wa Simba wao wanaisifia Yanga. Sasa tuseme uongo?
Mchungaji, muda hautoshi, ninaomba unisaidie kupanga top 5 ya mwaka 2024 24 25. Kwa maana ya vilabu vitano tu ambavyo vitakuwa vizuri ambavyo vitamaliza msimu vikiwa vitano.
Kama kawaida bila kupepesa macho, Simba bingwa. Umeona bwana? Ya pili Yanga, ya tatu Azam, ya nne Namungo, hii ndio ninavyohisi, ya tano na Coast. Na Singida kati ya hao wawili kuna Singida anaweza kaingia humo. Ndio timu zitakazoenda hizo. Bingwa asipokuwa Yanga, bingwa Simba. Azam simpi nafasi. Sasa Azam mimi nilimpa Azam sio na matatizo gani afya yangu? Azam nilipa mategemeo makubwa, usajili wake mkubwa, watu wametoka Colombia, anapigwa 4, yani kama mtoto mdogo kidogo apigwa karibu 7. Yaani mpaka shindwa kuelewa hii, si shida wana matatizo gani? Simba ambaye wachezaji wake bado hawana uelewano, eti anafunga goli moja. Yeye anafunga goli 4, tena kiurahisi kweli kweli. Kwa hiyo utakuja kugundua mimi sipagi zamana ya Azam hata siku moja.
Mchungaji, tumalizie. Bwana, kuna swala linaloendelea kwa sasa hivi kwenye klabu ya Simba kuhusiana na mtafaruku wa wachezaji walio kina Awesu, lakini na baadhi ya wachezaji kama watatu hivi wanne, kwamba TFF wamesema yule mchezaji ni wa KMC na Simba tayari wameshatoa hela. Hii kwako umelipokeaje na inaleta taswira gani katika timu yenu kama Simba ikiwa ni kubwa kabisa hapa Afrika?
Swala bwana, ngoja nikwambie. Safari kumekuwa na shida ya wachezaji karibu wanne: Lawi, Kagoma, Awesu Awesu pamoja na Kagoma, Awesu Awesu, Lawi pamoja na Kijiri. Wachezaji wote wa ndani ambao tumewachukua safari hii pamekuwa na shida. Na hii shida imekuja kwa timu wanakotokea. Timu wanakotokea waga wanashikwa na tamaa. Kwamba leo hii Lawi katakiwa na Simba, ofa imetoka Ulaya. Wanachukua ile tamaa, wanaenda Ulaya. Ulaya na feli, anarudi anakosa timu. Na mimi nawaambia Simba usimchukue. Hata akosa timu arudi kosi tuko huko. Maana katufanyia uhuni. Pili, Awesu Awesu anaonekana Simba shamalizana naye. Simba mpaka anakutambulisha. Simba sio wageni wa usajili. Timu hizi zinakuwa na tamaa, viongozi wao wanakuwa na tamaa. Anaenda Simba na mimi mambo yangu nimalizie hapo hapo. Kijiri hivyo hivyo. Kwa hiyo hao watu wamekuwa na tamaa mpaka Mashaka yule wa Geita. Yaani nini? Viongozi wanakuwa na tamaa za ajabu. Kwa sababu kaonekana kaenda Simba au kaenda Yanga, na sisi tumalizie shida zetu hapo hapo. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba timu za ligi kuu za mwaka huu tamaa ndio imewaponza. Lakini hakuna makosa yaliyofanywa na Simba. Ndio maana unakuta mwisho wa siku lazima Simba anashinda.
Sasa mbona wamepewa onyo na TFF kwamba Simba?
TFF kitendo cha kuwapa onyo nani huyu hawa Simba. Hawajasikiliza Simba nao wanasemeje? Wamesikiliza simu moja ile shauri iliyopelekwa kule. Yaani TFF wamesikiliza shauri iliyotoka KMC kwenda kule. Lakini upande wa pili shauri lao hatujawasikia na wao. Kwa hiyo wale wametoa hukumu upande huu mmoja. Wangewasikiliza na Simba, je, Simba ni kweli? Na wangetoa sababu zao.
Sasa mchungaji huyu Awesu kashaingia katika mfumo tayari wa yule kocha, na pia jina lishapelekwa kule mbele kwamba yeye ni mchezaji halali wa Simba. Je, Simba mpo tayari kutoa hiyo milioni 200 ambayo wamehitaji wale, na unaona ana thamani ya kuchukua kwa milioni 200?
Kwanza sio kwamba viongozi wetu wanatamani. Unaweza kushangaa swala lishaisha hata leo. Si mnguzwa jana, leo si ndio mwisho. Unaweza kushangaa wameongea leo ishaisha. Wale si wengine wanataka tu mmalizane tu kidesign. Ndio mimi nawajua viongozi wetu. Yaani ndio hao hao wanataka tuzungumze. Yaani inawezekana kuna mmoja tu hapo labda naye kwenye mazungumzo hakuwepo. Unajua maana ya mazungumzo. Inawezekana kwenye mazungumzo hakuwepo. Watatu wa mazungumzo alikuwepo hakuwepo. Kakazia. Mkishamuona yule basi maisha. Mbona atacheza Simba? Atacheza Simba. Na inawezekana swali limeisha jana au leo. Simba na Yanga vitu vidogo sana hivyo. Mchezaji anatoka Kameruni anakuja hapo, sembuse wa KMC hapo. Hamna kitu.
Ligi kuu inaanza kesho, tutaje nini?
Tutaona mabadiliko makubwa sana. Timu zitafanya vizuri sana. Maana timu zimesajili mno. Hakuna timu ambayo haijasajili. Ukienda Mashujaa imesajili, Namungo imesajili, ukienda Singida imesajili, ukienda nani hawa Makosti wamesajili. Kwa hiyo ligi itakuwa tamu sana mwaka huu. Timu itakuwa nzuri. Mtu atafungwa kwa ubora. Kama utakuwa una ubora utafungwa, mwenye ubora atashinda. Ndio itakapotokea.
Mchungaji, mimi nikushukuru sana.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amen.